Naendelea kutazama taarifa za leo mashinani, na sasa tuingie katika awamu ya pili, bado katika sehemu hii ya matukio ya wiki ambapo tunaangazia swala la elimu 100% transition ambayo imetangazwa na Wizara ya Elimu ambayo ni inawakilisha serikali kuu na kusema kwamba wanafunzi wote ambao wanatoka katika shule za msingi basi wana nafasi katika shule za upili. Daktari Fred Profesa George Magoha amesema kwamba basi wazazi wote wahakikishe kwamba wanafunzi hata kama hakuna karo wamejiunga na shule za upili. Sasa naungana naye Titus Ngati ambaye ni mtaalamu wa maswala ya elimu tuweze kujadiliana kuhusiana na swala hili kwa kina. Titus, karibu sana kwenye Leo Mashinani. Ni siku nyingi sana tumekukosa.
Asante sana Nicholas, nafurahi kuwa hapa.
Naam, kwanza nitaanza na kupata fikra zako kuhusiana na swala hili la 100% transition. Je, inawezekana?
Jambo hili la 100% transition, la kwanza kudokeza ni kwamba sio jambo la hatuna budi ila kuifanya. So inawezekana na lazima iwezekane. Maanake ukiangalia katika mfumo, kwa kimombo tuita framework ambayo inawezesha tuwe na mazungumzo ya 100% transition, inatokana na, kwa kijumla, inatokana na SDG 4, Sustainable Development Goal number 4, ambayo inazungumzia mambo ya inclusive and equitable education kwa watoto wote. Alafu ukija hapa Kenya tunazungumzia katiba yetu ya 2010, Article 53 section 1B ambayo inasema kwamba mtoto kuwa na right to basic education sio tafadhali, ni mambo ambayo lazima tuwe tumeangazia. Na zaidi ya hapo tunaweza angazia pia Basic Education Act of 2013, ambayo inatayarisha inaweka mikakati ya vile kuwezesha kuhakikisha ya kwamba tuna 100% transition. So kwa kujibu swali lako Nicholas, ni kwamba sio jambo la kutatanisha hata kidogo, ni haki kwa kikatiba, iko katika mambo ya UN. So lazima tupate njia na mbinu za kuwezesha mfumo huu wa kupitisha wote kutoka primary school to secondary school.
Naam.
Yeah.
Na manake waziri wa elimu Profesa George Magoha amekuwa akisema kwamba wanafunzi wote hata kama hakuna karo wajiunge na shule za upili. Lakini kuna jambo ambalo limekuwa likitatiza wengi sana na hasa hawa walimu wa shule za upili, manake wanasema kwamba mwanafunzi ameingia shuleni hajalipa karo. Yule mwanafunzi anatumia vifaa ambavyo vinafaa kununuliwa pale shuleni, kuna chakula ambacho kinafaa kununuliwa, kuna vitu vingi ambavyo vinahitaji fedha. Ilhali serikali kwa mfano haijagharamia wanafunzi wote kikamilifu. Je, hawa walimu watafanyaje na wanafunzi? Maanake wanahitaji chakula, wanahitaji vifaa, wanahitaji kusoma. Itakuwa namna gani? Je, si mzigo ambao wanawekewa walimu wakuu?
Kwa kweli hapo kuna changamoto kubwa sana. Manake ni mambo tuzungumzia rasilimali ambazo tunazo.
Naam.
Na ukiangalia kwanza tumedokeza kwamba ni lazima tuwe na 100% transition.
Naam.
Kikatiba, mfumo wote wa sheria waangazia kwamba tuwe na 100% transition. So fedha zipo au hazipo? Na ni kweli lazima tukubali kwamba fedha zenyewe hazitoshi.
Naam.
Na pia ukiangalia mambo ya kule mashinani, shida ni nyingi sana, changamoto ni nyingi sana. Wazazi si wote ambao wana uwezo huu. Kwa upande wa serikali pia changamoto ni mingi, you know the budgetary allocations pia zina limit. So manake kusema hatuna, we don't have infinite money to do all these things. So kwa maoni yangu, suluhisho ya mambo haya ya rasilimali tunaweza tukaangalia kwa kupitia mfumo wa PPP, public private partnerships. Tunahitaji kuzidisha mfumo za PPP ili tuwezeshe tuhitaji, Nicholas, sekta ya kibinafsi, is that the private sector?
Shule za kibinafsi.
Yeah, no, I'm talking about the private sector. Ili tuweze kuleta private sector kwa kuchangia Kwa zile gaps ambazo tunazo za kifedha.
Ni sekta ya kibinafsi tunadhani.
Sekta ya kibinafsi nafikiri ni hivyo, yeah. So tunahitaji kuwahusisha wenye walio washikadau katika private sector ili kuweza kufunga to close on these gaps.
Naam.
Lakini kwa kweli kuna changamoto. Lakini sasa tuulize swali moja. Tukisema kweli kama kuna changamoto za fedha, kuna changamoto za mambo ya budget. Sasa tukiuliza swali hiyo ya mambo ya fedha, suluhisho ni lipi? Tuseme tuache kufanya? Na kwa kweli hatuwezi sema tuache kufanya.
Naam.
Na mambo ingine pia hata kabla udokezi ni mambo ya infrastructure. Hatuna shule za kutosha, hatuna classrooms za kutosha. Kuna changamoto mingi, lakini kulingana na mimi, kwanza tung'oe nanga, tuanze safari, na hata kama changamoto zipo na ziko mingi, tuishi katika karne ya 21.
Naam.
Suluhisho kwa matatizo yetu yote ni kwa jambo linaloitwa innovation, ubunifu. Tuweze kuketi chini, tutengeneze mfumo ambazo hatujawahi tengeneza hapo awali, tuweze kuwahusisha washikadau wote kwa njia mpya, bila kuwa tumekaa kwa njia za zamani na tumejifunga sana pale.
Naam.
Lazima tufungue mawazo.
Aha.
Yeah.
Titus, eh? Maanake umeweza kuzungumzia swala la shule za upili ambazo ni za binafsi.
Yeah.
Je, inawezekanaje kwamba manake hizi shule, na tukijaribu kuangalia nadhani idadi ambazo tumezisoma siku ya jana ni kwamba shule za upili ni takriban 11,000 hapa nchini na ilhali shule za msingi ni 22,000 na kwa hivyo inamaanisha kwamba shule za msingi ni mara mbili ukilinganisha na zile za upili. Lakini ukijaribu kuangalia shule za upili za binafsi zipo nyingi tu.
Yeah.
Je, itakuwa namna gani kwamba shule za umma na zile za binafsi kwamba ziweze kusaidiana na serikali pia kuingilia kati kuhakikisha kwamba zile za binafsi basi zinapata wanafunzi ambao pia wanajiunga nazo?
Na nitarejea pale kwa nililotaja kuhusu ubunifu. Siku zilizopita nilipata shule moja pale, mfumo fulani unatumika kule Madagascar ambao wanajenga, wanatumia sijui Nicholas 3D technology, kwa Kiswahili tutaita vipi?
Naam. Ite 3D tu ni sawa.
3D, kwa sababu wanatumia 3D kujenga madarasa. Na hii 3D inaweza ukajenga darasa moja hata kwa siku, kazi ya wiki moja na darasa imeisha.
Naam.
So kwa hivyo twaweza kuangazia mbinu tofauti tofauti ya vile tutaweza kuwahusisha washikadau, kwa sababu hiyo 3D ambayo nazungumzia hizo shule Madagascar, na labda hapa studio nitawapatia nakala hiyo ya mambo ya 3D kule Madagascar. Manake ningependa kuwarai haswa Wizara ya Elimu, kuwarai ile Kenya Private Schools Association waweze kuangazia mbinu za kuwafanya wawekezaji waone kwamba kweli wakiwekeza pesa zao kwa mambo haya ya kufanya the classroom production haswa kwa zile area, the marginalized areas kama kule Turkana na zinginezo.
Naam. Naam.
So ningewarai pia kwa mara nyingine ya kwamba tuweze kuangalia mambo haya kwa macho mapya na tuweze kuangalia strategy yetu tubadilishe kidogo pahali hatuna fedha.
Titus, kidogo tunaarifa kwamba kuna tatizo ambalo limeingia kwenye sauti yako, lirekebishwe alafu turudi kwako tumalizie malizie. Lakini tukisubiri basi, hebu tupate hii taarifa moja ambapo kamati ya bunge kuhusu kilimo imewahusisha wakulima wa kahawa kwenye mswada wa kahawa uliopendekezwa mwaka huu. Hatua hii imechukuliwa ili kuwapa wakulima hao nafasi ya kutoa maoni yao. Wakizungumza katika eneo la kwa Michael Githunguri, kaunti ya Kiambu, wakulima hao wameelezea jinsi wamekuwa wakinyanyaswa na madalali. Wakulima hao wamesema waruhusiwe kuwachagua wawakilishi wao kwenye mashirika ya wakulima yanayosimamia sekta ya kahawa.
Kahawa iko na pesa mingi sana. Ukienda ng'ambo huwezi jinunulia kahawa ya Kenya, lakini ukirudi kwa mkulima wa kahawa ni ndiye maskini yule wa juu zaidi. Katika hii sheria tumesema ya kwamba kama ni mambo ya grading ya kahawa, hapo ndipo mambo ya pesa inaanzia, grading ya kahawa, pia the cup quality ya kahawa. Na mkulima huwa hahusishwi Katika grading ya kahawa ikifanyiwa milling. Kahawa ikipelekwa katika milling, mkulima anaambiwa aondoke, yeye hajui mambo ya kahawa, na ndipo tumeona hiyo ndio the gap, ama hapo ndipo pesa za mkulima zinapotea. Kwa hivyo katika hii sheria tumesema ya kwamba mkulima yeye mwenyewe ndiye atakuwa anajichagulia the miller.
Tunataka mkulima mwenye anaenda huko msituni kuumia aweze kupata faida kwa jasho lake, isikuwe kuna kwa watatu wachache hapa wanakaa katikati na kutengeneza pesa kwa niaba yao. Na unajua Kenya hii kuna watu wengi sana wanatengeneza pesa kwa niaba ya wengine. Tunataka tumalize hiyo maneno, na mtu mwenye anatengeneza pesa ni mtu mwenye anatengeneza pesa kwa haki yake, sio kwa kunyanyaza wengine.
Aha, mtazamaji, hebu turudi kwa lile swala ambalo tunalizungumzia, swala la elimu. Tunaye Titus Ngatia ndani ya studio. Titus, manake naarifa kwamba tuna takriban dakika 3 hivi tuweze kutamatisha, na nitakupeleka, nimeweza kuelewa vizuri sana hilo swala ambalo umelizungumzia, mfumo mpya wa ujenzi ambao umepatikana kule Madagascar, ambao unaweza tumiwa hapa nchini kuboresha hali ya elimu, hali na hasa katika mfumo huu wa 100% transition, kisha kwamba kuna vifaa ambavyo vinatosha kwa wanafunzi wote. Ningependa nikupe kisa kimoja katika kaunti ya Kitui ambapo wanafunzi watatu katika shule ya msingi wali faint, walizirai darasani kwa sababu ya njaa. Je, unazungumziaje swala hili hasa katika muktadha huu wa elimu?
Hilo ni swala zito sana, manake changamoto hilo tunalo kila pahali Kenya mzima. Na mara mingi waangazia ambao hawana hata chakula nyumbani, na mara nyingi ili kuwawezesha wawe wanakuja shule kila siku, ni vyema kuwa na mpangilio kama, sijui kama wajua, a very formidable lady anaitwa Wawira, ambaye amekuwa akifanya kazi na Food for Education, ndio organization yake, na wanaweza kufanya kwa kupata wahisani na wawekezaji, wanaweza kuleta mipangilio ya kufanya upishi kule shuleni na kuwapa wanafunzi chakula.
Naam.
So ni jambo la kusisitiza sana, sio jambo ambalo kweli tunafaa tuwe tuna amani nayo hata kidogo. Kama wizara, kama sekta ya kibinafsi, tunafaa tuangazie kweli kwamba kama ni haki ya mwanafunzi kuwa shuleni, lazima pia awe na chakula, maanake hawezi akasoma kama ako njaa. So ni kweli nitakubaliana na wewe kwamba ni changamoto kubwa, lakini kama tulivyodokeza hapo awali, tunaweza tukaangazia mbinu mpya tofauti za kuleta wawekezaji pamoja, sekta ya kibinafsi pamoja na wizara katika PPP.
Naam. Naam. Na je, Titus, je, itakuwa namna gani pengine kuna mikakati ambayo inaweza kuhakikisha kwamba serikali inatoa chakula cha misaada kwa shule? Manake nadhani zile siku tukisoma kulikuwa na chakula cha msaada ambacho kilikuwa kinaletwa kwa shule zote za umma nchini.
Yeah. Yeah.
Kulikuwa na huo mpango, tulikuwa tunaita katongo lele kule kwetu.
Okay.
Inawezekana?
Nafikiri inawezekana kama tulivyozungumza hapo awali. Ni tunalohitaji kufanya ni kuketi chini kama Wizara ya Elimu pamoja na siku hizi wajua hata mambo ya fundraising yafanywa through online, and there are so many ways ambazo kuna njia mingi sana ambazo tunaweza tukatumia kuweka kwa kipaumbele janga hili, kwa sababu kulingana na mimi ni janga kweli, ili tuwezeshe kuhusisha wale ambao wanahusika katika washikadau wote katika mambo ya elimu, kuwezesha kupata mbinu na njia za kuwezesha kuwa na chakula shuleni na kuwezesha fedha kupatikana in a sustainable way.
Naam. Naam.
Manake pia si msaada tu tunahitaji kutengeneza mfumo, na katika kutengeneza mfumo ndio nazungumza kwamba lazima tuangalie kwa njia ambazo kwa kimombo tunazungumzia kuhusu outside the box. Lazima tuangalie fundraising katika njia ambayo hatujawahi angalia, kwa sababu changamoto ni mingi, wanafunzi ni wengi, na tutaweza kuwapa chakula wote. So ni vyema kwamba tuweze kutengeneza mfumo kiserikali ambao tutaweza pata wawekezaji kwa njia inayodumu.
Naam.
Yeah, kulingana na mimi.
Asante.
Yeah.
Asante sana Titus Ngatia, mtazamaji ambaye ni mtaalamu wa maswala ya elimu, amehudumu katika Wizara ya Elimu, amehudumu katika KICD na katika sekta nyingi tu za maswala ya elimu. Basi anatupa mawili matatu kuhusiana na swala hili, hasa matukio ya wiki ambapo tumekuwa na matukio kadha wa kadha kuhusiana na sekta hii ya